Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Hakika baada ya maongezi ya mashekhe waliotangulia, akiwemo shekhe wangu, shekhe bimaana alkalima Ustadh Said Ali Hassan kanifundisha mimi, na mashekhe wetu wengine Ustadh Said Jaafar, Ustadh Samir na wengine wote high table. Kwa hakika mimi sijui la kufanya, lakini kwa sababu na mimi nimeamrishwa niseme, basi na mimi nitasema. Kwa hakika jukumu la malezi kwa watoto tumemsikia shekhe aliyotupa habari kubwa mpaka kupiga mifano kina Sheikh Abdul Qadir Jilani, kina Al-Bukhari, kina Abdullah ibn Mubarak. Hizi ni kudwa zilizotangulia ambazo leo tunatakiwa na sisi tuige namna gani tutalea watoto wetu katika mazingira ya namna hii. Wanasema wanazuoni katika malezi ya kwanza ya muhimu, yani nukta ya kwanza ambayo ndio muhimu na ndio msingi katika kumlea mtoto ni alqudwa alhasana. Vipi mtoto wako atakuiga wewe mzazi? Sasa hapa itategemea mzazi mwenyewe uko vipi. Ni lazima wewe mzazi kwanza uwe umebobea katika masala ya dini. Simaanishi kwamba uwe umesoma dini kisawasawa kiasi na wewe uwe shekhe, la. Alilmu min ad-dini bidharura, yale mambo ambayo kwamba ni ya dharura, sala yako, funga yako, ibada zako za muhimu, ukawa wewe wazitekeleza kwa namna inavyotakiwa, lazima pale na wewe utakuwa ni kudwa kwa watoto wako. Na ndio yale aliyosema shekhe hapa, unaporudi kazini, umeingia nyumbani, pengine wewe umetoka kuswali msikitini, swali la kwanza, vipi mmeswali? Isiwe tu kwanza wewe utauliza masala mengine ya homework na mengineo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu. Lakini kuna watu wameweka vipengele hivi vya kuuliza homework nyumbani, kazi za shule na kadhalika, wengine wamezifanya kama ndio msingi wa maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Manake kuna watu wamefikia kwamba katika itikadi zao wanaona kwamba mtoto wangu mimi asipofanya vizuri shuleni hatoishi maisha mazuri. Kuna watu wamefikia kwamba mtoto akifika form 1 na form 2 madrasa tena amekwisha. Na changamoto hizi kila ambaye kwamba ni mwalimu anayefundisha madrasa bila shaka anapambana nazo. Utampigia mzazi wake mtu, ima awe binti au kijana wa kiume, na hasa mabanati, mzazi anakuambia, binti yangu bwana kesha kuwa mkubwa, kisha kuwa mkubwa madrasa tu, lakini shule bado hajakuwa mkubwa. Mwisho wa siku mtoto yule ukute pengine hata mswahafuni ndio mwanzo yuko juzu ya kwanza, juzu ya pili, mabadi yale ya sheria ndio mwanzo anaanza kuyajua jua, mtoto ashaanza kuchanganya vizuri. Unapokonywa mwanafunzi yule, unaambiwa mtoto ashakuwa mkubwa, tumwangalie shule namna gani atakavyokuwa ataendelea. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni jil ambayo kwamba itakuwa haina dini. Ni jil, ni generation ambayo kwamba itakuja kukua katika maisha ya mbeleni, hawana manake malezi mazuri katika dini yao. Alipata bwana mmoja kuniambia siku moja, anaswalisha msikitini pale, anaambia ustadhi, kuna baadhi ya watu tunaswali nao humu, ukimaliza jamaa kama kachelewa, basi hajui ataendeleaje, hajui manake namna ya kufanya zile arkanu sala peke yake. Na leo tunawaambia mara nyingi, ishawahi kuambia waumini pale msikitini, laiti kwamba tunafunga huo mlango baada ya swala tuanze kujadili Hebu tuambie mmoja mmoja aje asome Suratul Fatiha tu, wallahi wengi tutafeli. Ni kwa nini? Asbabu zimetoka huku chini katika malezi, kwamba watoto wanahamishwa madaris, wanatolewa katika madaris, tunawapa priority kubwa katika upande wa masomo ya sekula. Hili ndio tatizo ambalo kwamba leo nuani minha, na kwa hakika mashehe wamesema sana, maasatidha wamesema sana kuhusu hili tatizo la kwamba wanafunzi wakishafika form 1 na form 2 nini tufanye cha kuweza kuendeleza kielimu ambayo kwamba itakuja kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo kwanza nimesema alqudwa alhasana itakayotoka kwa baba na mama, lakini sasa wao kwanza pia wenyewe wawe wamepitia hayo malezi. Leo mama amwambie mtoto wake nenda kaswali, yeye yupo jikoni anapika, yeye anasikiliza ngoma, yeye anafuatilia hiki na kile, musalsalati ambazo kwamba hazina maana yoyote. Mtoto anajifunza nini kwa mama yule? Mtoto anajifunza nini kwa baba yule ambaye kwamba akija hajui ameswali wala hakuswali, anaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tukishakuwa tumewapa alqudwa alhasana watoto wale wakamwona baba anaswali, mama kila muda akafungua chaneli hii anasikiliza mauidha, anamsikiliza shekhe huyu, mara akafungua anasikiliza kasida kidogo apate kuburudika, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Lakini mtoto yule amuona kila siku mama mara akafungua chaneli hii, musalsal huu, mara leo amefungua nyimbo hii, na mtoto tayari anajikua au anapata makuzi kwamba kumbe haya ndio malezi na hii ndio njia. Kwa hiyo ndugu zangu.